Naam, shukran sana Abdiaziz kwa taslifu hiyo kamilifu. Kwingineko mtazamaji, ni kwa miungano saba ya sekta ya afya imetangaza kudumaza utoaji wa huduma za afya kuanzia Alhamisi wiki hii. Katika kikao cha pamoja, miungano hiyo imesema wanachama wake watasitisha utoaji huduma kuanzia tarehe 13 mwezi huu kushinikiza utekelezaji kikamilifu wa mkataba wa nyongeza ya mishahara. Miongoni mwa matakwa mengine ni kuajiriwa kwa wahudumu wa afya 20,000, kuajiriwa kwa wahudumu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa kandarasi pamoja na huduma za bima. Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Jumapili adhuhuri jijini Nairobi, katika kikao cha pamoja wahudumu wa sekta ya afya wakajutia kwamba utoaji wa huduma za afya kwa wote umesalia ndoto licha ya ahadi za kutekelezwa kwa mpango huo kikamilifu.
We are going to have a mother of all strikes, leave alone the grandfather. You know, the mother of all strikes means everybody is going to be on strike. Right from PHOs, right to nutritionists, right to clinic officers. We are going to go on strike beginning 13th July. Na sahi hata kuenda namna gani, we are not going to accept these issues. We will go cat and mouse.
Tulipeana notice ya 60 days as opposed to the ya 7 days that is allocated for in the constitution, to ensure that kila player wa hiyo sekta, hii sekta ya afya ameingia katikati.
Wakiwakilisha matakwa yao, miungano hiyo imeshinikiza utekelezwaji kamilifu wa mkataba wao wa nyongeza ya mishahara. Aidha, wameitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuwaajiri wahudumu ambao wamekuwa kwa mafunzo na vilevile kuwaajiri wahudumu zaidi kukabiliana na upungufu uliopo.
I'm aware we have UHC program, the contracts. We have the contracts from NMS, like for example in Nairobi. We have contracts for CHAP and other contracts, the hospital-based contracts. We want the national and county governments together to absorb all of them, all those healthcare workers who have been working under those contracts. This will help us to bridge the gap.
Pia wametaka kupata majibu kuhusu jinsi serikali itahakikisha nyongeza ya ada ya hazina ya bima ya kitaifa NHIF itaboresha huduma za afya.
An increase in taxation should be accompanied by better service delivery, something that we expected to see in the 2023-2024 budget. This puts into question the prioritization of health and commitment by the current administration to fully implement universal health care.
Miungano iliyowakilishwa katika kikao hicho ni pamoja na muungano wa wauguzi nchini, muungano wa matabibu, muungano wa wahudumu wa mazingira, muungano wa wahudumu wa afya ya jamii, muungano wa maafisa wa maabara, muungano wa wanataaluma wa teknolojia ya dawa, muungano wa wataalamu wa lishe bora na shirika la wataalam wa afya nchini. Timothy Kipnusu, Darubini